Na Pamba aliwabana uwanja wenu wa nyumbani, mlitoa sare. Nyinyi kama wachezaji mmejipangaje kuelekea mchezo wa kesho?
Na kwanza ninamshukuru Mungu tumeweza kufika Mwanza salama na inshallah tumejiandaa vizuri na tutegemee matokeo kutoka kwa Azam kesho.
Nyinyi kama wachezaji kuhusiana na Pamba Jiji, ni moja kati ya timu ambayo usajili wake umefanya vizuri. Moja kati ya kitu nikikuuliza Saadun, kipi hasa kina wastua nyinyi pale ambapo mnaisikia Pamba Jiji na mnakuja kucheza nayo CCM Kirumba?
Kwanza kwenye ligi yetu hakuna timu ndogo, timu zote zipo vizuri na tunawaheshimu, na inshallah mimi naamini kesho Azam atapata matokeo mazuri.
Mnacheza away, mmeshazoea kucheza kwenye carpet, pengine kwenye viwanja ambavyo mnamudu mchezo kuchezeka, sio? Against Pamba mlishindwa kwenye uwanja mzuri kule nyumbani Chamazi. This time around mnakuja Kirumba Mwanza ambako uwanja ni mzuri ndio, lakini hamjazoea kucheza vile ambavyo mkicheza bora mara zote. Unadhani ni mchezo wa nguvu tu au priorities ambazo zimewekwa na timu kwenye kuangalia namna ya kusecure points?
Na kwangu mimi na wachezaji wenzangu na hizi sisi sio wageni kwenye viwanja hivi ambavyo sio vya kapeti. Kwa mechi itakuwa ngumu na inshallah mimi naamini kesho tutapata pointi 3 kwa uwezo wa Mungu.
Nini kinafanya umezungumza zaidi ya mara tatu kupata pointi tatu? Nini kinawapatia sana ujasiri huo wa kupata pointi tatu hapa CCM Kirumba?
Mimi naamini katika uwezo wangu na wachezaji wenzangu na katika timu yetu, kwa sababu tumejiandaa vizuri na inshallah kwa uwezo wa Mungu.
Vipi kuhusu mbinu za mwalimu Rachid Taoussi?
Narudia tena, siwezi kuongelea kuhusu mbinu za mwalimu, hizo ni baina ya mwalimu na sisi. Lakini inshallah mimi naamini kesho kwa uwezo wa Mungu tutapata pointi 3.
NASORO Saadun ni miongoni mwa wachezaji watatu wa Azam FC wenye magoli mengi ndani ya klabu hiyo. Tutegemee mchezo wa kesho dhidi ya Pamba unaweza kufanya lolote.
Mchezo utakuwa mgumu, mchezo hautakuwa rahisi, mchezo utakuwa mgumu na mpira ni dakika 90. Kwa hiyo inshallah kesho ndo itaamua kila kitu kesho. Yeah.
Ni eneo gani la Pamba Jiji linaweza likawapa ugumu zaidi kuelekea mchezo wa kesho, na kuangalia mnahitaji alama tatu tofauti na mchezo wa kwanza ambao mlichukua alama moja?
Na samahani, naweza kurudia tena?
Ni eneo gani la Pamba Jiji unaona linaenda kuwapa ugumu zaidi kwenye mchezo wa kesho, ukizingatia mchezo wa kwanza mlitoa sare na mnahitaji alama tatu CCM Kirumba kesho?
Na no comment, siwezi kusema chochote. Yeah.
Ni wachezaji wapi wa Pamba Jiji mnaona wanaweza wakawasumbua kwenye mechi ya kesho?
No comment, siwezi kusema chochote.
Jamani, maswali jamani.